Atakaye ni atakaye pwani
Alinganaye atakaye naye, atakaye nake ndiyo haki, atakaye hiyo haitarudi, atakaye nake ni mabaki, atakaye naye ni atakaye, ni atakaye, kwani atabana na ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye naye. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu mpendwa uliye mbinguni, Mungu wa fahari na Mungu mwaminifu, muumbaji wa vitu vyote mbingu na nchi, Mungu wetu uliyekuwepo, Mungu wetu utakayeendelea kuwepo na Mungu wetu uliyoko sasa. Tunakushukuru sana kwa sababu ya wito wako. Umetutoa mbali na karibu kuja katika nyumba yako. Tumevuka milima na mabonde, tumesimamisha kila shughuli kwa ajili yako. Hivyo Mungu wetu, tumekuja uweze kutufundisha, tumekuja uweze kutuonya, tumekuja uweze kutubariki. Tumeacha wagonjwa majumbani, tumeacha wagonjwa mahospitalini, tunawakumbuka, tunawakabidhi mikononi mwako Mungu wetu, wabariki. Tuna yatima, kuna wajane, kuna waliofungwa rimandi na magereza. Wote hawa wanahitaji neema yako na ya kipekee. Wawekee mkono wako wenye nguvu, waimarishe. Pia kuna mama wanaojifungua walio katika uchungu, tunawakabidhi kwako wakati wa sasa. Mungu wetu wabariki. Na wanaokulilia usiku na mchana, wanapiga magoti ya huku na kule, wanasema kwa lugha mbalimbali, wakikuita Mungu wetu uweze kuwapokea, wakikuita Mungu wetu wasikilize. Mungu wetu, wanaomba neema yako, wanaomba baraka zako ziweze kuwafunika. Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba Baba yetu utusaidie, utupiganie, utuongoze. Sisi ni wenye dhambi, sisi ni wakosefu, sisi ni dhaifu. Tunavyokuja mbele yako, tunakuja ututibu, tunakuja Baba utufariji, tunakuja utulinde, tunakuja utufundishe na tunakuja utubariki. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye uwezo, taifa letu ulibariki na viongozi wake wote, mipango yetu na shughuli zote uzibariki, kazi yako ya wokovu duniani kote uibariki, bila kusahau watumishi wako watenda kazi, kuanzia mtume wetu mkuu, mitume wote duniani hadi mashemasi. Lakini kuna kaka na dada wanajitoa pamoja na kujitolea wakati wote. Mungu, wote hao tunawaweka mikononi mwako, uwalinde. Tuna mengi ya kuomba tu, hayo ni machache, tunaomba utuongezee mengine mengi kupitia katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana na kuwaletea salamu nyingi kutoka kwa vyombo vyetu vya mibaraka. Mwezi wa 11 tulikuwa na mtume wa wilaya pamoja na mitume wote Tanzania pamoja na maskofu wote walinituma salamu niweze kuwaletea pindi nitakapokuwa nimekutana na pamoja na ninyi. Lakini pia tulikuwa na kikao cha kufunga mwaka tulifanyia huko Chato. Tulikuwa na makasisi wote wa mkoa wa Kagera, wote wanawasalimia. Kwa hiyo salamu ninazo nyingi tu kutoka hata katika makusanyiko mbalimbali, ikiwamo ni pamoja na kuwapongeza mwaka mpya 2021. Baada ya kuleta salamu hizo kwa wingi, Nipende kuwauliza kama mnazikubali au mnazipokea. Je, mnazikubali? Basi naomba leo tupate neno kutoka kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari ule wa 5 peke yake. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya lolote. Ninaomba kusanyiko tukae chini. Tunaomba kwaya waimbaji watupatie wimbo mmoja au beti moja.
Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha, haleluya, haleluya, asifiwe. Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha, haleluya, haleluya, asifiwe. Washindi watafurahi kukanyaga mji mpya, tabu zote za dunia watazisahau kule wakiingia mbinguni, wataonana na Yesu, watawafuta machozi kwa furaha. Washindi watafurahi kukanyaga mji mpya, tabu zote za dunia watazisahau kule wakiingia mbinguni, wataonana na Yesu, watawafuta machozi kwa furaha.
Asante waimbaji wapendwa kwa wimbo huu wa faraja kwamba ipo siku tutaweza kufutwa machozi. Wapendwa, neno letu ni fupi sana, ni mstari mmoja. Yohana ile 15 kama nilivyoisoma mstari wa 5, anatoa mifano ya aina ya mashamba na aina ya mazao, ambaye zao mojawapo alisema mimi ni mzabibu. Ukianzia mstari wa kwanza anaanza kusema juu ya historia ya mzabibu unavyoweza kuzaa, lakini pia kama hauzai matunda, kwamba baba yake yeye ana upuruni na kuweza kuukata. Lakini mstari wa 5 ametaja akasema, mimi ni mzabibu na ninyi mko ndani yangu, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Sasa anaposema mimi ni mzabibu, maana yake anamaanisha Mungu wetu ndiye baba yetu, sisi ndiye watoto wake, ni sehemu ya tawi. Lakini amesisitiza kabisa akasema, hamwezi mkafanya lolote bila mimi. Ndugu zangu, kwa nini anasisitiza hili? Anataka kuondoa ile kusahau tukajifanya kwamba sisi tunaweza tukafanya lolote pasipo Mungu. Anataka kutuonyesha kwamba sisi hatujitegemei peke yake. Sisi ni sehemu ya tawi la mzabibu. Sisi ni tawi la Mungu. Lakini ukiangalia pia katika uumbaji wake alisema na akataja, akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo sisi tulio wana wa Mungu, sisi tulioitwa, sisi tuliounganishwa katika mtandao wake, tuwana wa Mungu na tujamii ya Mungu, kwa sababu tayari ameshatuambia wakati anaumba alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Sisi tuna mfanano wa Mungu wetu. Hivyo tunavyomfanana Mungu wetu, anahitaji mambo machache. Anahitaji kama tunamfanana, tufanane na yeye kwa njia ya kumfuata. Tunamfuataje? Tunamfuata kwa kusikiliza. Tunasikilizaje? Tunamfuata pale tunapoitwa, tunakuwa tayari kuitika. Tunaitika lini na tunaitwa na wakina nani? Tunaitwa na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanapotuhitaji ili tusikilizane na Mungu wetu, tuongee na Mungu wetu ambaye ni baba yetu, tunapaswa tuwe tayari kuwafuata, kuwasikiliza, Ili tufike sasa Mungu aweze kusema pamoja nasi, kwa sababu Mungu anahitaji azungumze na watu wake, Mungu anahitaji azungumze na wanawake, Mungu anahitaji watu wa kumwabudu na kumsifu, hata kumwimbia kama mlivyoimba. Wapendwa, haya yote hayawezi yakafanyika kama hatuna kitu kinachoitwa jamii ya upendo. Kumpenda Mungu kwetu ni lazima sana, kwa sababu katika amri zake ametaja mpende Bwana Mungu wako, akathibitisha vitu vingi kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Angalia ni kitu gani ambacho unaweza ukakipenda kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Hii ni sehemu ya thamani ya Mungu, kwamba ni wajibu wetu, tunataka hatutaki, lazima tumpende Bwana Mungu wetu. Hakuna mtu mwingine tunaweza kumpenda zaidi ya Mungu, na hakuna mtu mwingine tunaweza kumtumaini zaidi ya Mungu. Mungu ni wa kipekee, Mungu ni wa milele, Mungu ndiye ataendelea kuwepo, Mungu ndiye aliyekuwepo, Mungu ndiye aliyoko sasa, Mungu ndiye alifanya miujiza zamani, na Mungu ndiye anaweza kufanya miujiza hata kwa sasa. Kwa hiyo wapendwa, ndugu zangu katika Kristo, tuamini Mungu. Tunaweza tukafanya mambo mengi duniani, lakini bila kuamini Mungu hatujafanya chochote. Tunaweza kuwa mashujaa na mashuhuri na watu mashuhuri ambao tunaaminika katika jamii, lakini kama hatuamini Mungu hatujafanya chochote. Tunaweza kujua kuomba kabisa, tukajua kumwimbia Mungu, tukajua kusoma maandiko mazuri sana, lakini kama hatujamwamini Mungu hatujafanya chochote. Kwa hiyo jambo la kwanza na kubwa zaidi ni kumwamini Mungu. Ukishamwamini Mungu utafanya kila atakachokuwa akikwambia. Utafanya kila atakachokuwa akikueleza. Anakueleza kupitia wapi? Kupitia utumishi wake. Mungu aliweka Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani ili akaweze kufanya kazi yake. Na Mungu Yesu kabla hajaondoka akaacha mitume wake ili waweze kufanya kazi yake. Na kabla hajaondoka aliwapa ahadi. Tena walianza maswali na kuogopa na kumuuliza Bwana wetu Yesu Kristo, tunaona umepaa mbinguni, unatuachao binadamu, unaona walivyo wagumu, tunawafanyaje? Akasema msihangaike sana. Msihangaike sana, kwa sababu atakayewasikiliza ninyi atakuwa amenisikiliza mimi, atakayewakataa ninyi atakuwa amenikataa mimi. Na akathibitisha kabisa kwamba sasa hatakuwa amewakataa ninyi peke yenu, atakuwa amemkataa Baba yangu aliye mbinguni. Tangu hapa hajarudi. Lakini pia akatoa ahadi ya mwisho akasema, msiogope, tazama nipo pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Kwa hiyo tunaamini kwamba Bwana wetu Yesu Kristo hajarudi. Siku atakaporudi atakuja kuivuna kazi yake. Kwa hiyo la msingi ni kujiandaa na kujitayarisha ili siku atakaporudi tuweze kumlaki. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.
Niombe kwaya moja, fungu moja pia, nimkaribishe kasisi wetu wa kusanyiko la hapa. Yeye atatupatia dakika moja fupi sana kwa ajili ya kutuisha neno la Mungu.
Asante sana wapendwa waimbaji, wapendwa kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tunao wageni ambao tunao kwenye ibada hii, nipende nichukue nafasi hii niungane pia na wale wote ambao wamekuwa na utaratibu ama desturi ya kutusikiza Kwa njia ya redio. Nimshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupa siku hii mpya ya leo, lakini siku ambayo ameifanya na kila mmoja wetu anaendelea kuifurahia, kwa maana ni siku ya Sabato. Tunakuja ndani ya nyumba ya Mungu kwa namna ya ajabu na ya kipekee kabisa kwa kila mmoja wetu, kama alivyoweza kupewa kibali na kuisikia sauti ya Mungu ikizungumza ndani yake, amekuja ndani ya nyumba ya Mungu kuweza kumsikiliza ni nini hasa anataka kunena, lakini nini hasa anataka kutuonya. Leo hii tunapokea ujumbe wa neno kama mpendwa askofu wetu alivyoweza kutusomea, neno ambalo linatoka katika Injili ya Yohana. Lakini Yohana anapoandika hii Injili anaandika maneno ambayo Kristo alikuwa amekwisha kuyazungumza, lakini anaandika maneno ambayo yalikuwa yanabaki mioyoni mwa watu ama yalikuwa yakiwekwa ili yaweze kuwajenga na kuwaimarisha kwa nyakati ambazo zingekuja. Lakini nyakati hizo ambazo zingekuja, mojawapo nyakati hizo ni wakati huu tulio nao. Mtume huyu Yohana, ama maneno haya ya Yohana anaposema ya kwamba mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi, ambayo ni maneno ya Kristo, na anaendelea kusema ya kwamba akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Angalia, Kristo anajitambulisha, anajionyesha wazi wazi, anajiweka katika nafasi fulani, lakini na wale ambao walikuwa ni wafuasi wake ama wale ambao ni Wakristo wanaomwamini, anawatambulisha nafasi walionayo. Anajionyesha ya kwamba yeye ni mzabibu, lakini anaendelea kutambulisha ya kwamba sisi ni matawi. Kwa maana kwamba anataka kutuonyesha na kututambulisha sisi tuko katika nafasi ipi. Lakini anaendelea kuonyesha ya kwamba kama sisi basi ni matawi, tunajua ya kwamba katika mmea wote matawi ndio hubeba matunda. Na matunda yanapokuwa yamebebwa, basi wako watu ambao wanaweza wakayafaidi yale matunda. Lakini ukienda mbele zaidi, Yohana anapoandika Injili hii yakiwa ni maneno ya Kristo, angalia ukiruka kidogo sasa katika mstari wa 7, nimefarijika sana na maneno haya. Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Angalia, Yesu Kristo anajaribu kuwajenga watu wote wanaomwamini kama wenyewe watakuwa wako na utiari wa kukaa ndani yake. Angalia, anaionyesha faida kubwa iliyopo. Mwamini wa Kristo mara nyingi sana anaishi katika maombi, anaishi katika kutarajia, anaishi katika imani. Lakini haya yote yanajengwa na pale ambapo atakuwa ameishi ndani ya Kristo. Kuishi ndani ya Kristo kwa ufupi ni ipi? Ni kutenda yale yampasayo Kristo, yale yampasayo Mungu. Kwa lugha ambayo ni nyepesi akasema yale ambayo yanampendeza, ndiko kuishi ndani ya Kristo. Bwana wabariki. Amen.
Wapendwa, kwa leo tunaye pia mwinjilisti wetu Bahati kutoka kusanyiko la Mururama au kanda ya Mururama, naye ni vizuri mkamsikilize angalau kwa ufupi. Karibu mwinjilisti.
Wapendwa, nichukue nafasi hii kushukuru Mungu ambaye ametupatia siku ya leo kama zawadi kubwa. Hakika tumeuona mkono wake, kwani siku tumeipokea walio wengi, lakini baadhi yetu hatujaitumia, kwani kuna wengine wamebaki nyumbani, lakini wao wanajua kwamba siku ya leo ni ibada, kawaida wanafahamu, lakini hawajaitumia kama tulivyoipokea. Tumesikia maneno mazuri tu ambayo si maneno kwamba tumeyasikia siku ya leo. Somo hili ni somo ambalo tumelizoea. Lakini wapendwa katika Kristo, chimbuko letu kama somo letu lilivyotuelezea, sisi sote tunatoka kwa Mungu. Yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Lakini wapendwa katika Kristo, lengo letu na wajibu wetu lazima tuzidi kumtumikia Mungu, kwa sababu tunajua sisi sote tu mali ya nani? Tu mali ya Mungu. Na ndiyo maana leo tumekuja hapa, tumekuja kumheshimu tukijua kwamba sisi sote chimbuko letu tumetoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini wapendwa, tunaposoma katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 7, anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande na kuyaacha maagizo yangu. Nirudieni nami nitawarudia ninyi, asema Bwana. Anasema siku zote Mungu anahangaika na sisi kuona tumrudieje sasa. Siku zote Mungu wetu anahitaji aone tukifanikiwa.
Na tukifanikiwa Mungu hana hasira kwetu. Lakini wapendwa, kama ilivyo katika maisha yetu unavyohangaika ili upate mafanikio, ndivyo ilivyo katika kutafuta ufalme wa nani? Wa Mungu. Na ufalme wa Mungu haupatikani hivi hivi, lazima utafute kwa nguvu, kwa kutoa sadaka, kwa kujitolea, kwa kuimba, kwa kupamba madhabahu. Na ndilo lengo letu lililotuleta hapa, ili tuweze kumsujudia Baba yetu wa mbinguni na kuonesha heshima. Lakini wapendwa katika Kristo, lazima tuzidi kuwa wamoja. Na ukisoma katika mstari ya mwisho anasema tuwe kitu kimoja, tuzae nini? Matunda. Kwa hiyo pale ambapo kuna umoja, watu ambao wanao nia mamoja, lazima matokeo yake matunda yapatikane. Na Mungu atubariki na bariki neno lake. Amen.
Amen.
Wapendwa, naamini kuna kasisi wetu wa wilaya, lakini kwa sababu wilaya ni ya kwake, ipo siku moja na yeye atakuja hapa rasmi ili na yeye aweze kutangaza ujumbe wa Mungu. Anaye nafasi kubwa, kwa hiyo tunamwacha kwa leo, ataenda kufanya kazi nyingine na shughuli nyingine ambazo bado zinahitajika kufanyika. Neno letu linarudi pale pale, msisitizo wetu unabaki pale pale kwamba sisi ni matawi. Lakini tukasisitizwa hatutafanya kazi yoyote sisi kama sisi pasipo yeye. Kwa hiyo tunaamini mwenye kutaka mafanikio makubwa basi ajikite kwa Mungu. Anayetaka kufaulu hajikite kwa Mungu. Unaweza ukatumia nguvu sana, ukatumia akili sana, ukatumia ujanja sana, lakini Mungu kama utamweka pembeni, ndugu yangu, dada yangu, huwezi kufanikiwa. Kwa sababu katika kitabu cha Kumbukumbu sura 28 anasema atakayeniweka mbele na mimi nitamuweka mbele, lakini pia atakayeniweka nyuma na mimi nitamuweka nyuma. Atakayenifanya kuwa kichwa nitamfanya kuwa kichwa, atakayenifanya kuwa mkia na mimi nitamfanya kuwa mkia. Ni ahadi. Katika maandiko kuna ahadi za wote wawili, wanaofanya mema amewaahidia na wanaofanya mabaya amewaahidia. Kwa hiyo ni uchaguzi. Unaweza kuchagua kwenda kulia, unaweza kuchagua kwenda kushoto. Unaweza kuchagua kwenda kushoto kwa shetani, ukachagua kwenda kulia kwa Mungu. Tujikite pamoja na Mungu. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada, sisi tu wana wake. Kama wewe kwa mzazi ni mtoto wake, huwezi kufanya mzazi wako ukamfanyia yale ambayo si ya mzazi. Mtu mwingine anaweza kufanya anavyotaka, lakini wewe huwezi kufanya unavyotaka kwa mzazi. Mzazi wako lazima umheshimu. Kwa hiyo tunaposema Mungu wetu na tukamuita baba yetu, tukampa sifa, tukasema tunakupa utukufu, basi tumpe moyo wetu wote, tumpe akili yetu yote, tumpende kwa moyo wa dhati, tumwamini kwamba anaweza kutufanyia lolote, kwa sababu tuamini mwanzo wetu au chanzo chetu ni yeye, lakini pia na mwisho wetu ni yeye. Na kwenye maandiko ametaja kwamba mimi niliwachagua ninyi kabla hamjazaliwa. Kwa hiyo sisi kuonekana kwetu, namna tulivyo, ukaona afya ulionayo, akili ulizonazo, umbo ulilonalo, wewe mwenyewe haukujichagua wala hukujua ni lini umechaguliwa. Ulichaguliwa kabla hata hujaumbika. Lakini yeye alikuwa anajua utazaliwa mtu wa namna gani, utaishi namna gani. Lakini pia akasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu, lakini wote wakao ndani yake. Tuna mali kweli, wanawake wana wanaume, wanaume wana wanawake, watu wana marafiki, tuna wazazi, tuna aina yoyote ya watu. Sio mali yetu, ni mali ya Mungu. Lakini pia katika maisha yetu tuna mali, tuna magari, tuna mapikipiki, tuna vyombo vya kusafiria, tuna majumba mazuri, tuna maardhi makubwa, tuna utaalamu mwingi. Sio mali yetu pia, ni mali ya Bwana. Kama unaweza ukabisha, angalia mtu anapofika hatua akaondoka hapa duniani. Angekuwa na magari 100 anaenda nayo? Angekuwa na watoto 20 anaenda nao? Angekuwa na jumba nzuri la kulalia, magodoro tena mwingine analia hata magodoro mawili, anaweza kwenda nayo? Ukiona hajaenda na chochote, kumbe tunakubali kwamba sio mali yake. Mali ni mali ya Mungu.
Hata sisi ni mali ya Mungu. Labda tunashindwa kutafsiri kwamba sisi kwa sababu ni mali ya Mungu na vitu vyote ni mali ya Mungu, vile vitu tumepewa kwa muda. Kama tulivyokuja kusalia kwenye kusanyiko hili, tumeazimwa tutasali, baada ya kusali tutaondoka. Baada ya kuondoka kanisa litabaki peke yake. Kwa hiyo hata sisi kwenye dunia hii itafika mahala tutaondoka, lakini dunia tutaiacha hapa duniani kwa sababu sio mali yetu. Dunia hii ni mali ya Mungu na sisi ni mali ya Mungu. Tujikite kwa Mungu, kwa kumwamini Mungu, kwa kumtumikia Mungu katika shughuli zetu zote. Tumtangulize Mungu, yeye awe ni Mungu wa mwanzo katika mambo yetu yote. Tumtangulize kwa kila jambo, tutaweza kufanikiwa. Mungu atubariki na Mungu awabariki na bariki maneno yake. Amen.
Amen.
Basi ninaomba tusimame, tutaimba wimbo wa toba ambao ni wimbo 55 ubeti wa kwanza, nao wimbo utatuelekeza katika sala ya toba kwa ajili ya kutubu dhambi zetu mbele ya Bwana. Wimbo namba 15 ubeti wa kwanza.
Ni wako Bwana, umeniita kwako kuna
Na msamaha.
ninayo moyoni mwangu, ni karibu nawe. Uniweke niwe karibu nawe, niwe karibu sana. Uniweke niwe karibu nawe, ufungamane nami.
Sala hii ya toba ina maana makubwa sana. Tunapaswa kuiomba kwa moyo wa kina, kwa sababu ndiyo sala ya kutubu dhambi zetu pale tunapokuwa tumemkosea Mungu. Na sisi kwa sababu ni binadamu, na binadamu ni mwenye dhambi, na binadamu huwa ni dhaifu, basi sala hii inatuosha dhambi zetu. Hakuna asiye na dhambi. Aidha unazo dhambi za kusababisha we mwenyewe, au umepata dhambi za kusababishiwa, au umepata dhambi kufanya dhambi bila kuijua we mwenyewe, lakini zote kwa sababu ni dhambi mbele za Mungu, na Mungu katika mbele za Mungu hakutaingia kitu chake kilicho kichafu. Basi ndiyo sala ya kujitakasa kwetu. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo riziki yetu,
Utusamehe deni zetu kama sisi nasi wasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Kwa mamlaka ya mtume wangu ninawatangazia habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa. Amani ya Kristo aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Baba yetu mpendwa uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno lako la uzima. Tunakushukuru sana kwa ajili ya sala ya toba kututakasa dhambi zetu. Tunaomba Mungu wetu tuelekeze katika ushirika mtakatifu, ambapo tarajio letu na malengo yetu ni kuingia katika uzima wa milele. Na wewe kwa sababu umetaja kwamba haulai mwili wangu na kunywa damu yangu, basi huyo ndiye ataweza kumfufua siku ya mwisho. Nasi kwa sababu tuna nia ya kufufuliwa pamoja nawe, tuelekeze katika ushirika mtakatifu. Baba, tusikie kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Tayari meza ya Bwana imeandaliwa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa natakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikaletea dhabihu ya kipekee ya milele Yesu Kristo Kwa maana Bwana aliutwaa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliovunjwa na kupeanwa kwa kufa, damu yangu iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Mara mnaposhiriki fanyeni kwa kunikumbuka. Kwa maana kila anayeula mkate huu na kuinywa divai hii anatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako.
Amen.
Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, kila mtu aliyebatizwa na kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, hanaalikwa katika ushirika huu mtakatifu. Wakati tunashiriki meza ya Bwana, tutaimba wimbo namba 59. Tutaimba wimbo namba 59, tutashiriki meza ya Bwana na Bwana anawaalikeni katika ushirika mtakatifu. 59.
Njoni karamuni, mmeitwa vyakula mezani vimewekwa na mwake nyumbani mlazwe rahani mwake kifuani. Njoni, njoni, mkate wa kweli ametoa wa bure sigari utapewa wote awaita, wengi wamepata, nanyi awavuta. Njoni, njoni.
Tumalizie ibada yetu kwa maombi. Baba yetu wa pekee na Mungu wetu mwaminifu, heshima na utukufu tunakurudishia wewe Baba yetu uliye juu. Asante kwa sababu tumeanza katika jina lako na kumaliza katika jina lako. Hata hivyo, kabla hatujaondoka Baba yetu, tumeleta shukurani, sadaka zetu mbele yako. Wana wako wameleta sadaka, wameleta fedha, wameleta vitu mbalimbali. Mungu wetu, kwa sababu ni Mungu mwenye usikivu, ni Mungu mwenye macho, ni Mungu Baba uliye juu, ni Mungu mweza wa yote, tunakuomba uzipokee. Kila mmoja aliyetoa umzidishie mara milioni, mara bilioni, mara trilioni, na zaidi ya yote, katika yote, ndani ya yote. Bariki mashamba, bariki mifugo, bariki biashara mbalimbali, bariki mishahara na kila mapato ya wanawako. Mungu wetu zidi kuyakuza. Hata hivyo, shukrani hizi tunaomba zifanye kazi yako, lakini pia ziguse katika familia zetu, kwamba tuna wanawake, kuna wanaume, kuna wajane, kuna wenye shida, kuna migogoro na misukosuko. Hayo yote Mungu wetu tunaomba ziweze kufanya kazi kama sehemu ya dawa ambayo wewe Mungu wetu ulisema yeyote atakayenishukuru itakuwa tayari kumuitikia. Baba yetu, pia kuna wagonjwa, hatutawasahau katika ibada hii na katika shukrani yetu ya leo. Shukrani hizi tunaomba pia ziweze kuwagusa. Tuna nchi yetu Tanzania, tunaikabidhi kwako Mungu wetu wa utatu. Tuna magonjwa yamezagaa na kutapakaa duniani ya kutisha.
Mungu, tunakuomba uweke mkono wako. Mungu, tunakuomba unyoshe baraka zako. Mungu, tunakuomba uyafute na kuyatupilia mbali. Utusimamishe kama taifa takatifu na taifa imara. Tufanye kuwa vyombo bora mikononi mwako. Tuendelee kutumika katika dunia hii. Tuendelee kutumikia wewe. Tuendelee kufanya kazi nyingine tofauti na kuhangaika na magonjwa. Tuna mengi zaidi. Kusanyiko hili tunalikabidhi mikononi mwako. Wana wako wanaojitoa na kujitolea tunawakabidhi mikononi mwako. Wanaotoa sadaka maalumu, shughuli mbalimbali zinazofanyika kwa ajili ya ujenzi wa kazi yako, wote hao tunaweka mikononi mwako kupitia katika jina la Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu, ushirika wa Roho Mtakatifu unaotutuliza uwe nanyi nyote sasa na hata milele. Amen. Asante. Ninaomba tukae chini na niwaombe tumalize, tufunge ibada yetu na wimbo namba 15 ubeti wa kwanza, na ndio utakuwa mwisho wetu wa ibada yetu.
Mungu awe nanyi